الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. من ترك الصلاة فقد كفر، anayewacha kusali amekufuru. Qala al-Imamu Ahmad rahimahullah fi usuli sunna, man taraka wa man taraka as-salata faqad kafar, anayewacha kusali amekufuru. Qala wa laysa min al-a'mali shay'un tarkuhu kufrun illa as-salah, hakuna katika amali yoyote ambayo kuiwacha ni ukafiri isipokuwa sala. Walaysa min al-a'mali shay'un tarkuhu kufrun illa as-salah, hakuna katika amali hizi, ibada hizi, hakuna ibada yoyote ambayo kuiwacha ni ukafiri isipokuwa sala. Waman tarakaha fahuwa kafir, anayewacha kusali huyo ni kafiri. Waqad ahalla Allahu qatlah, Allah amehalalisha kuuawa mtu huyo anayewacha sala. Qala Rabi'u Sunna rahimahullah fi sharhihi ala hadhihi alfaqra, qawluhu wa man taraka as-salata faqad kafar, anayewacha sala amekufuru. Qala rahimahullah, hunaka adillatun kathira ya ikhwa liman yukaffiruna tarika as-salah wa qawiyatun jidda, kuna dalili nyingi enyi ndugu zangu, kuna dalili nyingi za wanaomkufurisha mwenye kuacha sala. Kuna dalili nyingi za wanaomkufurisha mwenye kuacha sala, wa qawiyatun jidda, na ni dalili zenye nguvu sana. Wayuqabiluhum man la yukaffiru tarika sala, wanawakabili hao wasiomkufurisha mwenye kuacha sala. Walahum ta'wilatun lihadhihi nusus, hawa wana tawili ya nususi zinazomkufurisha mwenye kuacha sala. Idhan masala haya ni khilafia, yana khilaf baina ya maulama. Kuna wanaosema kwamba anayewacha sala ni kafiri na kuna wanaosema kwamba anayewacha sala si kafiri. Min adillati man yukaffirun, ni katika dalili za wanaomkufurisha mwenye kuacha sala, qauluhu ta'ala, fa in tabu wa aqamu ssalata wa atu zakah fa ikhwanukum fi ddin, wakitubia na wakasimamisha sala na wakatoa zaka, hao ni ndugu zenu katika dini. Qala Sheikh Rabi' rahimahullah, fala tahsulu al-ukhuwa illa ba'da ad-dukhuli fil iman wa iqami as-salati wa ita'i az-zakah, haupatikani undugu wa dini isipokuwa baada ya mtu kuingia katika Uislamu na kusimamisha sala na kutoa zaka. Kadhalika wa qawluhu ta'ala, fa in tabu wa aqamu as-salata wa atau az-zakah fakhallu sabilahum, wakitubia na wakasimamisha sala na wakatoa zaka waachilieni. Qala Sheikh Rabi' rahimahullah, fala yukhalla sabiluhum wa yurfa'u anhum as-sayfu Illa idha amanu billah wa aqamu ssalata wa atau zaka, hawataachiliwa isipokuwa hawataachiliwa na kuondoshewa adhabu ya kuuawa saif. Fala yukhalla sabiluhum, hawataachiliwa. Wayurfa anhum saif, na hawataondoshewa adhabu ya upanga, yani kuuawa. Illa idha amanu billah, isipokuwa wakimwamini Allah, wa aqamu sala, na wakasimamisha sala, wa atau zaka, na wakatoa zaka. Qala hujajun qawiyatun jiddan wa kathira, hizi ni hoja za nguvu sana na ni nyingi, ni nyingi dalili hizo zinazoonesha kwamba asiyesali ni kafiri. Minha, katika dalili hizo, min alahadith, waman taraka salata faqad kafar, na mwenye kuacha kusali amekufuru. Kadhalika hadith wa baina alabdi walkufri au shirki tarku sala, baina ya mtu na ukafiri au ushirikina ni kuacha sala. Baina alabdi walkufri au shirki tarku sala, baina ya mtu na ukafiri au ushirikina ni kuacha sala. Hadhihi baadhi aladilla, hizi ni baadhi ya dalili zinazoonesha ukafiri wa mwenye kuacha sala. Qala Rabiu Sunna rahimahullah, fa amru salati adhimun jidda, jambo la sala ni kubwa sana. Wa hiya amudu lislam, sala ndiyo nguzo ya Uislamu. Baada shahadataini ni sala. Wa kama sayati fi hadithi Abdillah ibn Shaqiq kama ashara ilayhi al-Imamu Ahmad qala walaysa min al-a'mali shay'un tarkuhu kufrun illa as-salah, hakuna katika amali yoyote ambayo kuiwacha ni ukafiri isipokuwa sala. Mtu akiwacha saum, akiwacha zaka ni madhambi makubwa, hawi kafiri, lakini akiwacha sala ni kafiri. Qala fa Ahmad fi hadhihi risala dhahaba ila takfiri tariki sala. Alimamu Ahmad katika risala hii yeye amekwenda kumkufurisha mwenye kuacha sala. Wahtajja bil hadith, ametolea hoja kwa hadithi hiyo iliyopita. Kadhalika wahtajja biqauli Abdillah ibn Shaqiq, ametolea hoja kauli Abdullah ibn Shaqiq. Abdullah ibn Shaqiq qal kana ashabu Muhammadin laysa indahum shay'un min al-a'mali tarkuhu kufrun illa as-salah, walikuwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawana jambo lolote katika amal ambalo kuliwacha ni ukafiri isipokuwa sala. Kana ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam laysa indahum shay'un min al-a'mali tarkuhu kufrun illa as-salah. Qala wa yadhkuru Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anna mahira ahli al-ilmi min as-sahaba wa ghayrihim dhahabu ila takfiri tariki as-salah. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anataja kwamba kundi la maulama ambao ni masahaba na wengineo wamekwenda kumkufurisha mwenye kuacha sala. Wote hawa kundi la ahlul ilmi min as-sahaba wa ghairihim dhahabu ila takfiri tariki as-salah, wa dhahaba jama'atun min al-a'imma bal dhahaba kathirun min al-ulama ila takfiri man taraka wahidan min mabani al-islam. Kundi jingine la maimamu, bali wengi katika maulama Wanamkufurisha mwenye kuacha moja katika nguzo za imani. Dhahabu ila takfiri man taraka wahidan min mabani lislam, katika nguzo za Uislamu. Mwenye kuacha moja tu katika nguzo za Uislamu ni kafiri. Yani man taraka salata kafir, au taraka zakata kafir, au taraka alhajja kafir. Anayewacha sala ni kafiri, anayeacha zaka ni kafiri, anayewacha saum ni kafiri, anayewacha haji ni kafiri. Walilimami Ahmad iddatu aqwal fi takfiri bihadhihi almabani. Alimamu Ahmad ana kauli nyingi kwa kumkufurisha mtu kwa nguzo hizi. Ana kauli nyingi kwa kumkufurisha mtu kwa nguzo hizi tano. Walahu qaulun la yukaffiru illa tarika salati wazaka. Pia Imamu Ahmad ana kauli nyingine kwamba hamkufurishi isipokuwa mwenye kuacha sala na zaka. Mwenye kuacha sala na zaka anamkufurisha. Walahu qaulun bitakfiri tariki salah, pia ana kauli ya kumkufurisha mwenye kuacha sala. Walahu qaulun biadami takfiri tariki salah, ana kauli nyingine ya kutomkufurisha mwenye kuacha sala. Unaelewa? Qala lianna al-umura shaika wal umura khatira, mambo haya yana shaka na mambo haya ni ya hatari. Mambo ya kumkufurisha mtu, jambo la kumkufurisha mtu ni jambo la hatari. Uweza ukamkufurisha kumbe ni Muislamu, unaelewa? Kwa ndio maana maulama wanatofautiana katika jambo hili la kumkufurisha mwenye kuacha sala. Sheikh Albani ni katika hawa. Sheikh Albani rahimahullah ni katika hawa. Yeye anasema kwamba kufuru iko sampuli mbili. Kuna ukafiri wa kiitikadi, kuna ukafiri ambao ni wa kiitikadi, moyoni mtu ni kafiri, itikadi yake ni kafiri, huyu hana shaka kwamba huyu ni kafiri moja kwa moja. Na kuna ukafiri wa vitendo, kuna ukafiri wa vitendo, yani vitendo vya ukafiri, lakini mtu mwenyewe sio kafiri. Kama hili jambo la kuacha sala, sema ni vitendo vya ukafiri kuacha sala, unaelewa eh? Ukafiri ni sampuli mbili, kuna ukafiri wa kiitikadi na ukafiri wa vitendo. Kwa anasema kuacha sala ni ukafiri wa vitendo, kama vile kupigana, Muislamu na Muislamu mwenzake wakipigana, si ni ukafiri huo au si ukafiri? Qala saa sallam, sibabu lmuslimi fusuq wa qitaluhu kufrun, kupigana na Muislamu ni ukafiri. Sasa ni ukafiri wa vitendo, si kwamba Waislamu wawili wakipigana tayari wote ni makafiri waitwe John na Francis. Haina maana hiyo, ni kwamba vitendo vyao ni vya ukafiri kwa sababu wamepigana. Idhan lianna al-umura shaika wal umura khatira wal adillatu min aljanibaini qawiya. Sheikh Rabi' yaqul, na dalili za pande zote mbili zina nguvu. Dalili za wanaosema mwenye kuacha sala ni kafiri, na dalili za wanaosema kwamba huyu ana ukafiri wa vitendo, sio kafiri moja kwa moja. Dalili za pande zote mbili zina nguvu. Fayahsul lilinsani fihi shay'un min ikhtilafi alaqwal wa ikhtilafi an-nadhari wa ila akhirih. Kwa inapatikana kwa mtu kitu katika tofauti za maneno ya maulama na tofauti za mitizamo yao, wa ila akhirihi, mpaka mwisho wake. Ash-Shafi'i wa Malik wa Abu Hanifa indahum laysa bikafir. Alimamu Shafi'i na Alimamu Malik na Alimamu Abu Hanifa, kwao mwenye kuacha sala si kafiri. Kwa hawa maimamu watatu, mwenye kuacha sala si kafiri. Wa qabla dhalik hum mujmi'un Ala anna man tarakaha juhudan fahuwa kafir. Na kabla ya hapo hawa wote wamewafikiana kwamba mwenye kuacha sala kwa kupinga, anapinga uwajibu wa zaka wa sala, huyu ni kafiri. Kama mtu anapinga kwamba sala sio wajibu, sio lazima kuswali sala tano, huyu sasa ni kafiri. Hili wamewafikiana maulama wote, anayepinga ulazima wa sala huyu ni kafiri moja kwa moja. Idha tarakaha juhudan fahuwa kafirun bil ijma, akiwacha sala kwa kupinga ulazima wake huyu ni kafiri kwa itifaki ya maulama. Wa idha tarakaha takasulan wa tahawunan faman sami'tum kaffaruhum walau tarakuha takasulan wa tahawunan kaffaruhum. Akiwacha sala kwa uvivu, akiwacha sala mtu kwa uvivu, faman sami'tum, hao mliowasikia wamewakufurisha, hata kama wakiwacha kwa uvivu, kafaruhum, wamewakufurisha. Wanaosema kwamba anayewacha sala ni kafiri hata akiwacha kwa uvivu, sio kwa kupinga wajibu wake na ulazima wake tu, akiwacha kwa uvivu pia ni kafiri. Washafi'i wa Ahmadu fi qawli lahu wa Malik wa kathirun min al-a'imma yarawna annahu la yakfuru illa idha tarakaha juhudan laha. Alimamu Shafi'i na Alimamu Ahmad katika kauli yake na Alimamu Malik na wengi katika maulamaa wanaona kwamba hakufuru isipokuwa akiwacha sala kwa kupinga, kwa kuipinga sala, kupinga wajibu wake. Ama wa huwa ya'tarifu biwujubiha, ama na hali yeye anakiri, anakubali ulazima wa sala, fahadha ikhtalafu fihi, huyu ndio wametofautiana katika hukumu yake. Huyu anayekiri ulazima wa sala lakini hasali kwa uvivu wake tu, huyu maulama wamekhtalifiana. Minhum man yara qatlahu, kuna katika maulama wanaonelea huyu auawe. Yustatabu idha taraka salata dhuhr, anatakiwa atubie akiwacha salatu dhuhr. Yuqalu lahu, ataambiwa salli, sali, ila an yadkhula waqtu al-asri, mpaka ukiingia wakati wa al-asri. Fayarfudhu sala, anakataa kusali. Hadha yuqtalu haddan, anauawa kwa haddi. Wa inda man yara annahu kafirun yuqtalu kufran, na anayeona kwamba anayewacha sala moja tu ni kafiri, huyu atauawa kwa kuwa ni kafiri. Liannahu kafirun yuqtalu qatla almurtaddin, anauawa kama kuuawa kwa murtaddin. Almurtaddin jamu murtad. Kwa hiyo huyu anauawa kama kuuawa kwa murtadi, yule aliyetoka katika dini. Kwa hiyo masala yana khilafu hiyo, umeelewa? Wa akharuna yarawna anna qatlahu haddan, wengine wanaona huyu anauawa kwa haddi, si kwamba anauawa kwa kuwa ni murtadi au ni kafir, anauawa kuwa ni haddi ya kuacha sala, kama vile anauawa zani muhsan, umeelewa? Anauawa kuwa si kwamba ni kafiri, anauawa kwa sababu amefanya kitendo kichafu cha zinaa. Kwa hiyo huyu naye wanasema pia anauawa haddan, sio anauawa kwamba ni murtad. Sawa. Wa akharuna yarawna anna qatlahu haddan. Wa Abu Hanifa min baini al-a'imma yara annahu la yuqtalu. Abu Hanifa naye ni katika baina ya maimamu hawa, anaona huyu hauawi. Yupi huyo? Huyu asiyeswali kwa uvivu, anakiri kwamba ni lazima sala. Huyu asema hauawi.
Yara annahu yuhbasu wa yunkhasu wa yu'adhabu hatta yusalli au yamut. Abu Hanifa anaonelea huyu kwamba anafungwa, anatiwa ndani, wa yunkhasu, yani anachomwa, sio kuchomwa moto, anachomwa kama ni sindano, msumari, adhabu, anaadhibiwa mpaka asali au afariki. Huyu ambaye hasali kwa uvivu, lakini anakiri ulazima wa sala. Kwa masala ni khilafia. Mtu anapoeleza masala haya aeleze zote kauli mbili, asiseme kauli moja. Unaelewa eh? Aeleze zote kauli mbili. Sababu Sheikh Rabi rahimahullah anasema kila pande zina dalili kawia, zina dalili zenye nguvu. Kwa mtu akieleza masala haya aeleze kauli zote mbili, isipokuwa katika maurid au maqamul khutba. Maqamul khutba, na kuna watu hawasali. Sasa hapo aeleze kauli hii kwamba ni kafiri kwa ajili ya zajir, naelewa, kwa ajili ya kuwakomesha wale wasiosali. Kuna watu hawasali bwana, kuna watu hawasali kabisa. Watu waenda msikitini, wao wapita mabarabarani, tena wana makanzo makubwa na majikofia, hawana habari. Wewe waingia msikitini, yeye wapishana yeye kama yeye ni kafiri na ana jikanzu lake anajikofia, wapishana hivi. Wewe unaingia msikitini, yeye anapita, anaweza kuwa na shughuli zake. Wengi wapo, wengi hao, unaelewa. Wengine salatul jumaa, nyinyi mwenda msikitini salatul jumaa, khutba inaendelea, mtu apita na matatu tena akajifunga kilemba kile cha kusudi, dereva huyo, beba beba beba, salatul jumaa wewe beba. Kwa hiyo wapo Waislamu hao wasio na maana kiasi hicho. Vipi mtu utaacha sala? Watu wasali, wewe wapita bwana, waupita msikiti.